Na tukisalia huko pwani ni kwamba vijana katika kaunti ya Kilifi sasa wanadai kuwa huenda wakashindwa kuoa iwapo serikali itashindwa kudhibiti ada inayotozwa kwa wanandoa makanisani kwa sasa. Zomolo Wanje anaarifu zaidi.
Ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo vijana katika eneo hili wanadai kwamba huenda wakakosa kuoa iwapo serikali haitachukua hatua za dharura kudhibiti ada inayotozwa makanisani kwa wanandoa.
Ni ya mapasta. Mimi ninanuia kuoa Novemba tarehe 30, lakini sasa unakuta katika zile rate za kutoza, yani jinsi vile tunavyotozwa pesa za cheti cha kuoa inakuwa iko juu. Nake mimi saa hii natakikana nilipe 13,000 ambazo sasa nikiangalia hivi naona ni kama ni hali ngumu sana.
Kitu yenye imenitia hofu zaidi, kwa sababu pia mimi nilikuwa niko katika hiyo mipango ya kuwa niko na mtu mwenye tuliongea kuhusu mikakati ya kuwa tutapanga kama mambo yenye ameongea huyu kaka kuhusu kuoa, lakini nikiangalia kulingana na hayo mambo yenye amefanywa huyu na yule pasta, kiupande wangu pia mimi imenitia hofu.
Wanadai kwamba makasisi wengi na wachungaji katika eneo hili hutoza ada hadi shilingi 20,000 kwa kila mwanandoa anapoingia kanisani kutafuta kuolewa ama kuoa.
Sasa hii ni biashara gani ambayo cheti mara ya kwanza utatoa shilingi 600, na ile 600 ni kwa mara ya kwanza, halafu mkienda kwa mara ya pili unatoa shilingi 800 ambayo inakuja 1,400. Halafu tena mbali na hizo 1,400 za registration ya marriage certificate, tena kuna 13,000 unampatia reverend ya kufungisha ndoa 13,000. Halafu tena kuna hizo counseling session ambayo inakuja 20,400.
Ni hatua ambayo imeweza kuzua hisia kali miongoni mwa viongozi wa kidini katika eneo hili ambao wanasisitiza kwamba hatua hiyo ni za wanandoa katika eneo hili.
Ikiwa kuna mchungaji anafanya mambo ya kufungisha ndoa kama sehemu yake ya kipato, anatenda dhambi. Ukweli, anatenda dhambi. That is bad. These are our sons, these are our daughters.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.